Kristo Mungu mkuu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu mkuu. Na siku ya leo tumekuja kuzungumza na wewe kutokana na neno ambalo mtumishi alitulisha kabla ya mwaka kuanza. Na kabla kuja kukukumbusha hili neno, nataka tuombe tu kidogo. Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa sababu ya wema wako, fadhili zako, upendo wako usiokuwa na ukomo. Naomba turehemu kwa hisopo ya damu yako, ukatusafishe mfalme wa amani, ukahesabiwe haki kupitia kazi uliyoifanya msalabani. Acha e Bwana, kila mmoja ambaye atasikiliza video hii, neno hili fupi ambalo tunaenda kuchangia na yeye, e Bwana, lipate kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yake na katika e Bwana misio ambayo umempatia. Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa ndugu yangu, uwe ni mtoto wa Lango la Neema, uwe ni mtu yeyote yule ambaye utafuata hii video. Nimeamua kuja kufanya hii video siku ya leo kama mchungaji wa Lango la Neema au Porte de Grace, kwa sababu ya kuweza kukumbusha wana wa Mungu somo au masomo ambayo tumeyapata hivi karibuni kutoka kwa watumishi wa Mungu wakati wa mkutano na wakati wa mwanzo wa mwaka. Neno letu lilikuwa linasema kuhusu kuanza na Mungu, na tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wake, tunaweza kuanza mstari wa kwanza, lakini nitaemphasize sana kwenye mstari wake wa 16 ambako Biblia inasema kwamba Kaini alijenga muji. Baada ya kujenga ule muji akauita kwa jina la Enoko ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Ina maana gani? Kaini alikuwa ameshalaaniwa, lakini baada ya kulaaniwa alienda akajenga mji, na Biblia inaanza kusema kwamba eti Kaini alitoka mbele ya uso wa Bwana akaenda katika muji fulani. Katika huo muji ndo akaenda akajenga muji akauita kwa jina la Enoko mtoto wake wa kwanza. Ina maana gani? Mtu anaweza akawa na biashara lakini ya kuanza na Bwana. Mtu anaweza kuwa yuko na watoto lakini ya kuanza na Bwana. Mtu anaweza kuanza mwaka lakini ya kuanza na Bwana. Mtu anaweza kuwa alivuka mwaka lakini hakuvuka na Bwana. Nataka kukumbusha mtoto wa Mungu kwamba huu mwaka wa 2025 au 2025, naomba uweze kuanza na Bwana katika kila kitu ambacho uko nacho, katika familia yako, katika proje ambazo uko nazo, kwa sababu Mungu wetu anakuwa siku zote ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba wajengao, Bwana asipojenga muji, wale waujengao wafanya kazi bure. Sasa wewe unajenga na nani? Wewe unafanya na nani? Kile ambacho unakifanya, proje zako, mipango yako unaifanya pamoja na nani? Kwa sababu usipoanza pamoja na Bwana wakati bado tuko mwanzo wa mwaka wa 2025, utajikuta kwamba utakuwa umefanya kazi bure. Na neno lingine ambalo mtumishi alisema tulisoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 na mstari wa 24, ambayo inasema kwamba shuhuda zako ndiyo furaha yangu na ndiyo washauri wangu. Yale ambayo Mungu alishakutendea huko ulikotoka, upate kusimama nayo, iwe ni kama ndio thibitisho ambao unatembea nao. Ukiangalia inakuwa ni furaha kwako, ukiangalia inakuwa ni ujasiri wako kusema kwamba kama Mungu aliweza kunitendea hivi huko nyuma, bado ninaweza nikavuka naye katika huu mwaka. Nakuja kukutia moyo na kukuambia mwana wa Mungu kwamba utembee na Mungu, uanze na Mungu, na pale ambapo utakapokuwa na wasiwasi wowote ule, ujikumbushe mazuri na makuu ya Mungu, na utashangaa kwa jinsi ambavyo ataenda kukugusa. Somo ambalo mtumishi alituhubiri siku ya kwanza ya mkutano ambayo ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024, alisema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Kwa wewe ambaye haujamwamini Kristo siku ya leo, na kualika katika pendo la Mungu, na kualika uje uabudu pamoja na sisi, uweze kuziona fadhili za Mungu. Unaweza kujiona kwamba unajitosheleza, unaweza kujiona kwamba kila kitu kiko sawa, lakini kama hauna Kristo Yesu katika maisha yako, umepoteza kila kitu. Na alisema kwamba Biblia inasema kwamba eti kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ule ulimwengu unaosemwa hapa ni yule mtu au mwanadamu, kwa sababu Biblia iko na lugha mbili, kuko ulimwengu na kuko dunia au kuko nchi. Wakati inaposema ulimwengu inamaanisha ni mfumo ambao unatawala, au wale watu wanaoishi katika ule mfumo au ile system ambayo inatawala. Na wakati anaposema nchi au dunia, Anamaanisha vile ambavyo Mungu aliviumba. Inaweza kuwa ni udongo, inaweza kuwa ni maji, inaweza kuwa ni miti, inaweza kuwa ni watu. Ule mfumo wote ule ndio ambao unaitwa ni dunia. Sasa kuna watu ambao wanaishi nje ya mfumo wa kimungu. Ni kweli sistemu ambayo iko siku ya leo inaweza kuwa ilitengeneza avyo, inaweza kuwa ilitengeneza vitu kadha wa kadha, lakini haijatuambia kwamba tusitembelee avyo. Hapana, kutembelea yule Mungu ambaye anaongoza zile sistemu ndio kitu kibaya. Tafadhali ninakualika uweze kuja katika pendo la Mungu. Unapopata nafasi, njoo uabudu pamoja na sisi katika kanisa letu la Lango la Neema au Porte de Grace. Tuko adresse ya 425 MacArthur Avenue au 425 MacArthur. Uje uabudu pamoja na sisi ili uweze kuishi upendo wa Mungu. Ninakualika na mimi nitaenda kuomba na wewe kwa dakika tu chache. Unaweza kuwa na project zako, unaweza kuwa na vitu vyako, unaweza kuwa na familia yako na mahitaji mbalimbali. Kuanzia sasa hivi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anatazama video hii, yeyote ambaye anamwamini Mungu mwaka huu, yeyote ambaye bado hajamjua Kristo mwaka huu, ninaomba apate kwenda kupata wokovu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anamwamini Mungu kwa ajili ya makao, anasema kwamba ninataka kuanza na Bwana mwaka huu, nasema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kadri ambavyo unasikiliza sauti hii, acha projet zako, acha familia yako iweze kwenda kuongozwa na Mungu. Ninaweka kila kitu katika ulinzi wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja hila zote za mwovu ibilisi, mabaya yote ya mwovu ibilisi yakapata kwenda kushindwa asifanikiwe. Asante Baba kwa sababu uko mahali hapa. Na wewe ambao hujamjua Kristo Yesu, fuatana na mimi katika maombi haya. Sema: Baba Mungu, ninakuja mbele zako la Yesu Kristo. Ninavunja hila zote za mwovu ibilisi, mabaya yote ya mwovu ibilisi yakapata kwenda kushindwa asifanikiwe. Asante Baba kwa sababu uko mahali hapa. Na wewe ambao hujamjua Kristo Yesu, fuatana na mimi katika maombi haya. Sema: Baba Mungu, ninakuja mbele zako, mimi mwana wako, mimi ambaye nilikuwa nimepotea na sasa nimejua kwamba wewe Kristo ndiye Mungu mkuu. Nami ninakuja na kusema kwamba wewe ndiwe Mungu uliyekuja kuniokoa. Unisamehe dhambi zangu, unisamehe makosa yangu yote. Mimi leo ninakubali kuwa mwana wako, ninaacha makosa yangu, ninakubali kwamba wewe ndiwe uliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kunikomboa ili nipate kutoka katika dhambi. Unikomboe ili nipate kuwa mwana wako, na nimekupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, kwa wote ambao wanaenda kusikiliza video hii ninawabariki. Kwa wote ambao wanaenda kusikiliza video hii, e Bwana, wale ambao ni wagonjwa, naachilia uzima katika maisha yao, katika miili yao. Hata mwaka huu upate kwenda kuwashangaza. Yeyote ambaye anasikia maombi haya na kuyaamini, kuanzia sasa mabadiliko yaanze kutokea katika maisha yake, katika familia yake, katika misio iliyokuja unampatia duniani aweze kuifanya. Asante Bwana kwa sababu unaweza yote na utaenda kumjibu, kwa maana ulisema tukuite na utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, mfalme wa amani, na imekuwa katika jina la Yesu Kristo ambaye Bwana Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana mpaka tutakapoonana tena katika video nyingine kama hii, na usikose kufuatilia channel yetu inaitwa Porte de Grace. Ukiandika YouTube utaiona, ukiandika Facebook utaiona, utasikiliza mafundisho mengi sana kama hayo ambayo nimetoka kuyataja au kuyagusia, yapo online. Mungu akubariki sana, amen.